Okay, all right. That's really, really fine. Hii ni official countdown ya Amplifier. Millard Ayo ndo huyu mimi, Millardayo. Niko pia na Vido Vidox, Professor Vido Vidox pamoja na Frida Amani on your radio.
Yeah.
Wanasema ukitaka kujua njia ya mkato kula nauli, alafu ndo hivyo ndo utajua nani, utajua chocho zote.
Idea kali sana.
Lakini ukitaka maokoto na vibes unajiunga na Amplifier jioni kaa hizi, unakaa kama mtu juu kileleni.
Of course.
Okay.
All right.
Professor Vidonga Vido Vidox.
Ndio.
Tunaishi naye kwa ajili ya paper number 1.
Yes.
Naam, lakini kabla ya Bwana Vido Vidox, au nikuachie hiyo yasi yako maana ilikuwa na energy zaidi.
Ah.
I'm joking.
Yeah.
Kabla ya Vido Vidox, nina rafiki yangu anaitwa Jessica. Anasema kwamba sasa hivi anavyozungumza na sisi boyfriend wake amemkasirikia.
Yeah.
Sababu kubwa ni boyfriend wake ameona Jessica ana follow wanaume ambao ni wa aina tofauti na yeye.
No.
Ah.
Kwange follow ambao wanafanya naye ana shida.
Yani maybe isingekuwa tatizo, lakini yani kwa nini una follow watu au anawafuatilia pia? Anasema siwezi kuwafollow hata kwenye algorithm anaoangalia, yani wana wanafanya sawa mazoezi nini, vifua pande sita nini, mwana yuko hivyo. Imekuwa uncomfortable kichizi. Yani kwa nini unafanya vitu kama hivyo? Au anatafutia tu sababu.
Si ndo aende gym sasa naye. Nenda gym mwamba vipi? Eh.
Eh?
Aende gym mchezo.
Eh.
Gym sio kitu kidogo. Kwa hiyo Jessica hapo anauliza, je, ni kweli is it like something ambayo mtu anatakiwa kuwa sensitive nayo au tu ni mwana labda anamtafutia sababu amwache? Kwa sababu yani una mind hadi mitandaoni nimemfollow nani na waangalia wakina nani, mbona kama hiyo is too much.
Yeah. Bila shaka kwanza wanashikiana simu hao wawili.
Eh.
Itakuwa lazima.
Okay.
Kuna watu wanapenda kwenye mahusiano wao kushikiana simu kabisa, yani it's something ambao they're okay with it. Utamind demu wako ukiona kama watu ambao wanawafuatilia au wanawazungumzia au wanawaangalia sana ni watu wa aina tofauti kabisa na wewe. Yani ukijiangalia kusema ukweli, mimi mbona sifanani hata kidogo na hawa watu ambao mpenzi wangu anawapenda au anawafollow.
Mm.
Labda wakiingia hata kwenye TV anavyomshangilia, labda ni msanii. Yani kuna msanii ukimwangalia unaona okay.
Unajua unaweza usimind kwa sababu hata wewe mwenyewe pia kuna watu wanakuvutia, unafuatilia. Na huenda yeye hata akiwa japo itanichanganya nikimwona.
Kwa kumbe inaweza ikawa ni tatizo.
Yaani ambacho itanipa tu maswali mengi sana kwamba hata ukimwona mwanamke wako ana crush na watu sijui ile afu ile ya kujiachia kidogo kama inakata. Yaani sielewi, naona kama haiheshimu mahusiano. Kwa sababu natamani kama mimi ni mpenzi wake basi energy yake kidogo hata iwe kwangu. Anaweza kaangalia watu wengine huko kwa kuangalia vitu vingine,
Cheze.
Eh.
ila ile kuwa serious yeye yuko busy anaangalia tu wanaume wa gym wanaofanya mazoezi. Labda kama nani mfanya mazoezi anaweza akanishawishi, ila yani kuna baadhi ya vitu nikivikuta anavitafuta au anavifollow, anavifanyia follow up kwenye mtandao na ni vya mwanaume mwingine, vinakuwa vinanipa red flag. Ninakuwa nashindwa kukuelewa kwa sababu yani unakuwa kama mwanamke fulani mwenye tamaa tamaa hivi.
Kwa hiyo jamaa yuko sawa.
Nini sasa? So umeridhika na mimi?
Sio ati amenishika na mimi, nadhani kushika mtu mchezo. We.
Situkote au maana yake kuwa na mimi ni nini sasa? Mpaka kuanza kuangalia watu sijui wanafanya hivyo au wanavaa sana au nini. Kama kuna, kwa sababu ninachojua girlfriend mzuri wa kwanza atapenda mpenzi wake anayempenda yeye, amshape vile anavyotaka yeye.
Alikuvaa sana jamani.
Yaani hata kama sio kitabia, sio kinini, lakini ndio maana unaonaga yule girlfriend wako akiwa naye smart nini afu apende uchafu, akija hata ghetto, cha kwanza akiona uchafu anatoa au anasafisha.
Mm.
Umeelewa? Sio yule ambaye anaangalia mageto ya washikaji mtandaoni masafi, no. Geto lako lenyewe anasafisha. Sasa kote mwenyewe mnakaa naye hapa, geto lako asafishi. Afanye lolote, hataki kukurekebisha, afu anaenda kule. Umeelewa? Japo pia kwa mchizi kama anaziona hizo dalili alafu ye mwenyewe ajaribu, hata akijaribu kujiweka kufanania huko afananii. Aage.
Inavyoonyesha mpaka amemind ni kusema ukweli afanani.
Basi itabidi tuage mashindano, maana huko ni kujitesa. Naogopa na usipoangalia utateseka duniani na mbinguni bado utaenda kuchoma moto. Yaani
No, lakini ngoja. If mi kwa mtizamo wangu kama tayari ninaye aina ya Vido Vidox kama boyfriend wangu, Why niendelee kumwangalia tu aina? Inabidi nichangamshe akili yangu na watu wa aina nyingine. Ama so what is the issue there?
Yaani kwamba unaona, yani kwa sababu gani unaenda kuangalia, unaangalia nini?
Naangalia tu, yani kwa nini? 'Cause kuangalia haimaanishi nitakuwa nao kwenye mahusiano. Sasa ndo kwa bahati mbaya nimeshajikuta niko na wewe.
Unachokiangalia sana ina maana kinachokuvutia.
Yeah, naweza nikavutiwa. Kwani you guys don't crush on the women you see every day? Umedate mtu ni mwembamba Frida Amani, lakini akipita mtu mwenye vitu vyake vimeumbika.
Tamaa hizo tabia mbaya.
Sio tabia mbaya, it's just human nature. Macho yanavyoona, vitu inavyoviona. Okay.
Unaweza ukamwona mtu ukamsifia, ukiweka tamaa sasa inakuwa sio nzuri.
Sasa unajuaje ni tamaa na wakati tu ni amefollow tu amewafuatilia? Yani what makes it tamaa?
Yaani umemfollow wa kwanza, wa pili, wa tatu, kila siku unaangalia.
So kila siku unaangalia, lakini yani ndo watu kwa mfano kwenye algorithm pia, si ukimfollow, nikifollow aina ya Vido Vidox, obviously nitakutana na aina ya Vido Vidox.
Kama Frida, kama ufanye mazoezi, wanaume wa gym wa nini, mwanaume wako mimi nipo. Ukishakuwa kwenye mahusiano, kuwa committed, kuna baadhi ya vitu usifanye kwa sababu vinaweka dosari.
No, kuna wanaume wa gym ambao wanafundisha vyakula gani watu wale, wana nini.
Yaani hiyo unajua ni mazingira ambayo unatengeneza. Kesho kesho kutwa ikitokea katokea mtu namna hiyo, we
Ah, unaenda naye ndo mtazamo wenu. Okay.
Lazima ulinde chako, lazima uwe na wasiwasi, wasiwasi akili Frida.
Mi naona kama anyway bana, unajua.
Kweli umeenda umemkuta girlfriend wako kakaa anachezea simu, ukishika hivi. Ni kama zile video unazoona wanawake, wewe huwezi kupenda mimi nikiwa naangalia wanawake mashape yao na like na follow, sidhani kama utapenda. Hata kama nawaona mtandaoni. Sasa kwa nini ukafanya hivyo?
Okay.
Okay. So kama anampenda wa mbali, kwa mfano labda anamkubali sana Cristiano Ronaldo.
Kuna ule ushabiki, najua nampenda Ronaldo kwa sababu ya mpira, muonekano na nini. Yaani ile hiyo
Hiyo hampaswi kumind kwa sababu pia kuna wanaume unavishangaa ni shabiki wa Cristiano Ronaldo hadi kila mwaka anamtumiaga happy birthday bro. Ajibiwa nini?
eti anamtumia Cristiano.
Very happy birthday bro, zipo hizo ma DM nini? Ah, waga mnachoma vipi?
Kwa ushabiki hiyo haipingiki, sio tu mchezaji, hata msanii. Ila kuna mipaka. Mfano pia hata kama ni msanii, sio kwamba eti nilishawahi kumuona mtu yuko kwenye show ya msanii mmoja hapa Tanzania, wakati yule msanii alivyokuwa anaalika mashabiki zake kucheza nao, alikuwa amevua shati. Yule mwanamke alitoka kwenye kiti akaenda kucheza na yule msanii.
Akiwa amevua shati.
Tena yule binti akana, si unajua kwenye kucheza nini kwenye hivyo, akana mshika na kwenye kifua, yani ikawa ni fulani, afu boyfriend wake alikuwepo pale pale. Yani kana muona namna ambavyo yule jamaa alikuwa na mind zaidi. Mimi nilirecord ile clip na nilipost. Unaweza kuona mazingira mtu anaona kama unamdharauli. Kuna yani sawa ni wewe ni shabiki yake, si ndio?
Nakuelewa.
Ni msanii unampenda na nini. Yani kulikuwa kuna haja gani ya kufanya hivyo? So kuna vitu vingine unaweza ukawa unamvua nguo mpenzi wako kwa kuvifanya na mtu mwingine, au kwa kujaribu kuonesha ushabiki wako au namna wewe unapenda. So kama ukishajigundua uko committed, baadhi ya tamaa tuachana nazo. Hata yani jizuie tu wewe mwenyewe ile kwamba mimi mwanamke wa mtu, mimi mwanaume wa mtu, mimi boyfriend wa mtu, simple tu, ili visiwe vikwazo.
Okay.
Sio maji hayo au bia useme kwamba ndo
Mbona umekabia hapo?
Kuna watu wana mapenzi na bia kiasi kwamba hata
Nakuelewa, wapo tunawasupport pia. No, Millard kwako umesema?
Mimi si hapo nichezaje, si nicheze namba ngapi hapo? Lakini
Ingia kama unatokea kushoto.
anyway, mimi sipendi kupekuliana by the way. Kama anaweza kawa na watu ambao ni wanaume anawashabikia au anawakubali, naweza nikaangalia ni kwa kipimo gani pengine. Kama ni kipimo ambacho tu ni cha kawaida, mbona sio issue. Lakini pengine kama ni kipimo ambacho kimezidi, labda naweza nikasema hiyo sasa sio sawa. Kwa mfano labda wamefikia wanakuwa na urafiki, wana chat.
Ah, okay.
Yeah, lakini akiwa follow tu nadhani ni fresh tu.
Akiwa follow tu no problem.
Kwa sababu siwezi kumfungia kwenye box. Anaweza akawa kuna vitu anapata kule labda vya kujifunza, au labda anafanya biashara ya nguo, anamfuatilia, anapenda mtu fulani anavovaa, labda anaweza kuconnect na biashara yake.
Sasa wewe hana lolote, wewe anapenda vifua tu.
Okay.
Six pack zile.
Sio hivyo.
Sasa anapenda watu wa gym.
Anafuatilia fuatilia tu wanaume wa aina fulani hivi.
Yes.
Ujue ukiweka vice versa wanawake lazima wakasirike.
Mwanamke wewe ukinikuta mimi na follow wadada warembo wazuri wana mashape, kazi yangu ni kulike, kucomment umependeza. Hivi.
So, yeah, her comment. Ana ambao amewafollow, wengine algorithm inamletea tu.
Sawa, si comment ila ndio hivyo, nimewafollow kila saa nikifanya hivi simu yangu. Anapita huyu, anapita yule, anapita yule. Wewe utasikia raha, utasikia amani. Na wewe girlfriend wangu huko hapo ukijiangalia huna ile shape, huna ule uzuri, unajisikiaje?
Nakubaliana na matokeo, sasa nifanyeje njue? Sina shape ndo kweli. Mchezo ni.
Basi tu. Au labda mtakaa basi utamuuliza akupe labda sababu za kama wewe haupo comfortable kama mwanaume kuona mwanamke wako amefollow mwanaume fulani, unaweza ukamuuliza bana, huyu vipi una mfollow au kwa sababu gani? Akupe reasons. Kama unaona sababu zake zina mashiko basi fresh. Kama unaona sababu zake hazina mashiko unaweza kumwambia by the way mimi siko comfortable na labda kukuona unajiassociate na watu fulani au watu fulani. Kwa sababu binadamu sisi tumetofautiana. Kuna mtu mwingine hata ungemfollow nani, hana shughuli na wewe, hakufuatilii na hata kuambia muunfollow. Lakini kuna mwingine anaweza hata ukichekeana tu na mangi dukani ana mind.
Yupo msanii mmoja
Unaona mambo.
huwa ana relate sana na mambo ya huku kwenye burudani. Yuko msanii hata kama girlfriend wake anafanya biashara ambayo wewe unahitaji, as long ushajua ana date naye mpigie yeye.
Sasa unaona how weird.
Hello.
Kwamba bana, au ukitaka kumpigia mama bana, nicheki bana. I know ni mambo yenu ya kazi na nini, lakini nicheki kwanza. Wapo watu wa hivyo.
Simuona juzi kati kuna habari nilipost ya yule jamaa ambaye alimind mhudumu wa mgahawa kwa sababu mhudumu wa mgahawa alimwambia mke wake you are beautiful, wewe ni mrembo. Jamaa ametukana matusi yote pale kwenye yule mgahawa, ameleta vagi ya hatari kamind.
Unaweza ukachoma hadi mgahawa.
Alafu sasa si hapo
Kwa sababu tu ameambiwa ni mrembo.
After niko naye.
ukiangalia hasira ya yule jamaa, alafu imagine sio
Sema hivyo vitu vingine ni matatizo ya akili, no offense. Like, why would you mind?
mke amefanya kosa, ni mhudumu amekutana na mke wake, oh you're so beautiful.
Yeah.
Kwa nini?
Yani amempa sifa kwamba bana wewe ni mrembo.
Kwa nini usifie sifie wanawake za watu?
Wasifieje mimi, how will I know kwamba ni mwanamke wako?
Afu unaniona, yani unavyoniona mimi ile ni kama dharau.
Yaani hiyo ni vitu vingine ni vya. Saa nyingine
Angekuwa yuko mwenyewe, umependeza, we ni mzuri, inatosha. Unamuona yuko na mimi, yani umenionyesha mimi dharau.
hapana. Hiyo ni kupanic ya haraka. Hapana.
Kweli mimi nakwambia ukiwa mwanaume vizuri, umekaa hivi kwenye viatu vyako vizuri, kuna baadhi ya vitabia huwezi kuvifurahia.
No, fix that.
Kwa maana yani yule kuna mazingira yanatengenezwa ambayo wewe yatakupa maswali mengi, afu ya nini? Wewe ni mhudumu, kazi yako kusifia watu, kuhudumia. Jamani karibuni. Basi ungeipiga jamani karibuni sana, mmependeza au mnapendezeana.
Babu wewe hujapendeza mwanamke. Mwanamke usitafute.
Au angekuwa mhudumu wa kike akaifanya hiyo, nisingekasirika.
Hapana tu.
Na turudi, ujue mambo fanya vice versa. Wewe ndo mwanaume, kaja mhudumu wa kike, niko na mke wangu. Yule mhudumu wa kike akaanza kusema, ah, kaka wewe ni handsome, mke wangu yuko pale. Wewe kama mwanamke unachukuliaje?
Hiyo ikae sawa. Yani hata mi unajua ile video haikuonesha mazingira ya mwanzo, haikumuonesha yule mwanamke na haikujulikana kama yule mwanamke alikuwepo na mwanaume wake pembeni ndo akapewa hiyo sifa ama alikuwa peke yake.
Okay.
Lakini kama kuwa peke yake, mi naona haina ubaya.
Yeah.
Haina ubaya kama jamaa alimsifia mwanamke akiwa mwenyewe, hata kama ni mke wa mtu, sio mbaya, kwa sababu labda na jamaa alipojitetea, kwa sababu bana, mimi katika tu kutengeneza mazingira mazuri na wateja wangu, umeona, akamwambia ah, you're so beautiful, basi afu akaendelea kumhudumia.
Yeah. Kupata tip, Hiyo sio, hata mimi mwenyewe sina mashaka. Akiwa mwenyewe yuko pale, umemwambia, sio noma. Noma ni mimi kuwepo.
Kweli kumsifia mmoja kama wako wawili ni very awkward, haijalishi ni jinsia gani. Kama we ni mhudumu wa kiume alafu mtu yuko na mwanamke, hujui status yoyote, kama ni mke wake au ni shangazi yake au ni nani yake, alafu ukamwambia yeye ni mrembo mbele ya yule mwanaume mwenzako, sio sahihi.
Kabisa.
Sio sahihi. Au mwanamke ukamsifia mwanaume ambaye yuko na mwanamke bila kujua yule mwanamke ni nani wake, sio sahihi.
Of course.
Unless kama ungekuwa unajua ni dada yake, hapo sawa.
Sababu wewe mazingira ya kutengeneza tip ama kazi yako, unatusifia wote. Jamani mmependeza. Karibuni sana.
Tunatusifia wote. Sasa Frida ndo anasema hujapendeza wewe.
Basi kausha.
Bala haleluya.
Sababu ukimwambia mwanamke wangu kapendeza ndo matusi naona. Ukanionaje? Mimi nimevaa vibaya au?
Sawa bana, lakini mapenzi yana mambo mengi sana, na unakuta kuna watu wengine hata umri wao ni mkubwa kuliko wewe. Yaani unaweza kukuta hata wanaenda kwenye uzee fulani, lakini bado wana wivu fulani ambao ukihadithiwa wewe leo unaweza kusema hii, huyu jamaa anakuwa na wivu wa ajabu hivyo.
Very sensitive.
Unajua?
Sema pia mjitahidi, kwa mfano wanaume waga mnachukulia labda poa. Umetoka umeenda na girlfriend wako out, girlfriend wako ameenda extra, kajipaka ma makeup, kavaa nguo ya aina fulani, nini, wewe uko zako tu na sweatpants umemaliza, sio sawa. Yani jaribu kwenda naye level ambayo wote mpendeze sawa, kwa sababu unalipia nini, labda umelipa chakula au nini, you feel haina haja ya extraness, lakini no, kaa naye kwenye level moja ambayo yani it's a date, let's just all look good. Like kwa nini mimi ndo nionekane umekuwa Justin Bieber wewe? Yani unaonaga zile video za Justin Bieber na Hailey, yani Hailey will look so nice and Bieber will just like look normal. Aliwahi kuhojiwa akasema yeye anafanya hivyo kwa sababu ni maarufu sana, so hataki kuchukua ile spotlight ya mke wake pia. Sasa wewe una nini ambacho hutaki? Please, both of you should go look nice, mpendeze, mvae mwake, mpendeze kwa pamoja, ili sio weird nisije nikaonekana na kuchuna or something. Please look good for both of us.
Afu inachanganya pia ukiona mpenzi mmoja, wapenzi mmoja kapendeza, mmoja hajapendeza.
Mbona zinatokea sana? Yani unaonaga?
Kama sio ubishi wa huyo mmoja kuna shida. Yaani ni bora wewe unamshauri awe anabisha, lakini kama sio ubishi kuna shida. Mimi siwezi kutoka na girlfriend wangu hajapendeza nikakubali. Na yeye naamini hawezi kuniona mimi sijapendeza akakubali. Umeelewa? Kwa atataka hivyo. Kwa ukishaona yule amekubali wewe hujapendeza ikapendeza, da changamoto.
Alafu saa nyingine mnapewa hadi labda unakuta msichana wako anakutengea hadi nguo na nini. Unaona hii shati haijakaa vizuri, uko zako na jezi. Mjiheshimu wewe.
Kwa kweli nimejifunza sana kwa maongezi yenu wawili na vitu vingi vya kujifunza. Mmezungumza vitu vizuri sana. Yeah.
Basi haina noma. Kwa hiyo unatusaidiaje hapo kaka?
No, yani vitu vyenu mlivyozungumza ni very potential.
Potential.
Ila kubwa kabisa kila mtu akae, yani mimi napenda sana mambo ya mahusiano. Nyinyi wawili mkishajijua mna mahusiano, kaeni kwenye viatu vyenu. Yaani hawa watu wa nje tutawananilia tu, ni mazingira. Yaani ukishaona baadhi ya vitu hata vinaenda ndivyo sivyo kwenye mahusiano, jua kuna mmoja ameyatengeneza mazingira. So nyinyi vaeni viatu vyenu vizuri, wekeni vizuri. Ukiona scenario kama hiyo, kuna namna unaongea na mke wako hivi, wewe kwa nini una follow watu hivi? Unaongea na mwanamke wako, kwa nini inakuwa hivi? Ili wote mkae sawa, kwa sababu kuna mazingira anaweza amewafollow hao watu, bahati mbaya kuna mwingine naye kamfollow back. Yule kafurahi kamDM, hizo zipo sana. Unamfollow back mtu amekufollow back ambaye ndio unamcrush, amekutext ama umemtext, si ndio mwanzo wa vitu vingine. Lakini ukikaa kwenye nani yako vizuri, mstari wako vizuri, au mengine hayawezi kuja.
Communication is key. Zungumzeni, mwekeni mipaka mwanzoni kabla hamjafika mbali. Mimi napenda kitu hichi, hichi kitu hakinivutii, hichi mimi natamani kiwe hivi. I think hiyo inaweza ikawa rahisi zaidi kwenye mahusiano.
Sure.
Basi sawa.
Oh yeah.
Hii ni Amplify Clouds FM page number 1. Usiondoke, usinyanyuke.